Asante sana Charles Omondi kwa taarifa yako safi kabisa. Tunazidi kusonga mbele mpenzi mtazamaji, na sasa hivi nataka nikupeleke hadi eneo la Bamburi ambako vijana kutoka eneo hilo hapa Mombasa wanajihusisha na mpira wa miguu ili kujinasua na utumizi wa mihadarati. Kulingana na kocha wa shirika la Sokiki Africa almaarufu Young Stars, mpira umetoa vijana maskani na kuwarejesha shuleni ili kuendeleza ama kujiendeleza kimaisha. Mwanahabari wetu Ridhiwani Juma na taarifa kamili.
Eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa, limekuwa likisifika vibaya kutokana na vijana wadogo wanaohusishwa na visa vya unyanyasaji wa kimabavu. Polepole sifa hiyo inaenda kuzikwa katika kaburi la sahau baada ya kijana kwa jina Nick Arunga kuzindua mradi unaojulikana kwa jina la Sokiki Africa.
This is an initiative that helps mentor, inspire and change the lives of children in Mombasa, Kenya through football. The reason as to why we started this project was mainly to help children mainly drawn from vulnerable families. Most children here face challenges such as use of drugs and crime, but we are trying to change the narrative, and that is why we started this project. And so far we've actually helped so many kids. Some of them are featured for the under 17 national team, whereas others have got scholarships in Western Kenya schools because of football.
Kulingana na Arunga, mpira umetoa vijana wengi maskani.
And we have done so many things, which include helping these kids develop in terms of football. But at the same time, we've actually helped so many kids here change their ways, because most of them were actually not going to school, and we have made sure that they go back to school. We have a very long-term vision, and through our project we started a project known as Sokiki Beyond Project. This Beyond Project is meant to improve the lives of these children more better and their families as well. So we are actually talking to various people who are actually shown the interest of coming on board to see how we can help them in terms of education and in terms of football as well.
Ali Hassan, mmoja wa vijana wa eneo hili la Bamburi, anasema kuwa Sokiki Africa imekuja kwa jamii kwa lengo la kuleta mabadiliko.
Sokiki Africa ama katika eneo Young Stars tunafanya sessions nyingi. Kuna mentoring, huwa tunafanya mentorship ambazo kwamba zinasaidia wale vijana akili zao kuzisharpen zaidi wanapokuwa madarasani. Na pia tunakuwa kuna first aid, sasa hivi nataka kuintroduce issues na first aid trainings ambazo kwamba wale vijana wakiwa uwanjani, mmoja wao akipata incident ama akipata ajali watajua anafanya nini, miongoni mwa shughuli nyingine ambazo kwamba tunazikuza ndani ya Sokiki Africa ambapo kwamba ni Young Stars.
Miongoni mwao ni mwaniaji wa kiti cha MCA eneo la Kadzandani, Abed Abdalla, aliyesema kuwa vijana hao wanahitaji usaidizi zaidi ili kufaulu katika maisha yao ya baadaye.
Na pia kitu chengine ningependa kuomba mashirika tofauti tofauti wajitokeze, kitu kama hii, mradi kama huu wa kuondoa vijana maskani na kuwaleta uwanjani ni kitu kizuri sana. Kila siku sisi tuambiwa Mombasa vijana ni wavivu, vijana ni mihadarati, lakini Sokiki imeonyesha kuwa vijana wanaweza na vijana tunaweza na talent inalipa. Kwa hayo machache, ningehimiza viongozi ambao wako madarakani wajitokeze, wa support vijana, vijana wako tayari.